Mama Mpinga, ni muda mrefu hatujakaa pamoja kama yuko kutulia. Leo nimefurahi pia tumekaa kama hivi tupate nafasi ya kuzungumza mawili matatu. Unajua, katika maisha ya kibinadamu watu ambao mnaishi pamoja inapaswa tuwe tunapata vikao vya kifamilia. Kuna wakati nataka tujue jinsi gani tunaweza tukakaa chini na kujenga familia. Tufanye kama hakijatokea kitu. Kuna kipindi niliwahi kukuuliza swali, lakini uliniambia ni story ndefu sana. Tafadhali leo nakuuliza tena swali lile lile. Kama story ikiwa ni ndefu, naomba unijibu hii story iwe fupi, na kama story fupi pia naomba uifanye iwe ndefu niweze kukuelewa. Hivi shemeji yangu, zile pesa zote ambazo unamiliki wewe pamoja na watoto wako ni mlipata kwa ajili ya shughuli zenu hizi za kuokota makopo, ama mlikuwa na biashara zingine mlikuwa mnafanya mkaa mnadunduliza kidogo kidogo mpaka mkapata pesa nyingi vile?
Shemeji, kwa kuwa umehitaji kujua ukweli wa kuhusu hizi pesa, basi acha leo nikuweke wazi shemeji yangu. Kusema kweli shemeji, yaani hizi pesa hatukuzipata kwa njia ya kuokota makopo, kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Wewe mwenyewe unaelewa biashara ya makopo jinsi ilivyo. Ila hizi pesa mwanangu Mpinga ndo aliokota begi la pesa na akaja nalo mpaka nyumbani.
Shemeji, mbona sitaki kuamini hicho ambacho unazungumza? Mtu akaweza kupoteza pesa nyingi kiasi kile ambazo zipo ndani ya begi kubwa? Hapana. Hebu niambie basi, usitaki kunificha chochote, isije ikawa kina Mpinga waliiba zile pesa na akaamua kukuletea wewe, kwa sababu haiwezekani kutokana na hali ngumu ya maisha iliyokuwa katika nchi yetu hii. Hebu niambie Mampinga, kuna nini ambacho unakijua?
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Shemeji, mi najua sio rahisi sana kuamini, lakini unatakiwa uamini kwa sababu huu ndio ukweli. Kuhusu swala la kuokota pesa, Mungu mwenyewe ndo anajua riziki yako atakupa kwa njia gani na atakupa kwa muda gani. Haijalishi itawahi ama itachelewa, basi itakufikia tu. Sijui unanielewa shemeji yangu. Hata sisi wenyewe riziki yetu ndo tumeipata kwa hii njia. Mimi mwenyewe binafsi yangu sikuamini, sikuamini kabisa. Yaani kulala maskini alafu kuamka tajiri sio kitu rahisi shemeji.
Unajua, natamani kucheka niseme kama unanifurahisha, lakini si kweli, kwa sababu unajua katika ulimwengu kuna viumbe fulani hivi vinaitwa majini. Hata hao pia wana pesa nyingi sana. Sasa kama watoto wako basi hawajaiba hizo pesa, basi watakuwa wameokota pesa za majini, na ndio hizo hizo ambazo zinasababisha matatizo, mikosi, balaa kama hivi. Hebu tazama maisha ambayo mnaishi. Shemeji, acha kunizungusha basi. Ingekuwa wallet hiyo inawezekana, ingekuwa 100,000 200,000 inawezekana, lakini mamilioni ya fedha. Shemeji yangu, hebu niambie ukweli.
Shemeji, unatakiwa tu uniamini. Mimi mwenyewe nilimwambia hazirudishe zile pesa, lakini hakuzirudisha, alienda kuzificha. Na siku ambazo anakuja kuzitoa zile pesa, nilikuwa napita kwenye kipindi kigumu sana, nilikuwa nimelazwa. Akatumia zile pesa kututibia mimi pamoja na Kingu. Sijui unanielewa shemeji yangu.
Baadaye tumekuja kutoka hospitali namuuliza ulipata wapi zile pesa za kutulipia hospitali? Ndipo akaniambia mama, zile pesa mimi sikuzitupa, nilizificha, ndio hizo zilizowasaidia nyie. Sijui unanielewa shemeji? Kwa hiyo mimi binafsi yangu ikabidi tu nikubaliane na matokeo. Hakuna mtu anaopenda umaskini. Wewe mwenyewe unaelewa shemeji.
Tufanye na kuelewa sasa, kwa sababu binadamu yoyote Mungu ndio huwaga anampa anachokitaka, na riziki ya mtu ipo miguuni mwake. Tuseme tu kwa sababu Waswahili wametuaminisha mambo mengi sana. Wamesema Mungu humpa mtu chochote kile, na hata kilema amepewa mwendo pia. Sasa kwenye haya maisha mimi naona kabisa hii ilikuwa ni riziki yenu, na hichi ni kilema tuseme ambacho Mungu amewapatia na amewapatia na mwendo. Kwa hiyo hizi tabu tunazozipitia tufanye kama ndio mwendo wa maisha yenu. Okay. Basi kama ni hivyo sasa, nikiwa kama baba, nikiwa kama shemeji yako, natamani sasa hizi pesa tuziweke kwenye utaratibu maalum ili isije ikatokea matatizo kama yaliyotokea kipindi cha nyuma, alafu tukaja tukaamini labda imani za kishirikina, tukaamini labda tunalogwa au tunafanyiwa madhira ya dunia tu. Hao watoto wako ni watoto wangu. Tukae sasa tuwapangilie, tujue jinsi gani ya kuwasaidia. Na wewe shemeji yangu pia, wewe huwezi kujicontrol, huwezi kukaa, kutulia, kujua jinsi gani utaweza kuwalea watoto, kwa sababu mzee Shah yeye alitaka kumtupa jongoo na mti wake, ila tutauokota mti na jongoo tutamrudishia.
Yaani shemeji uishiwage maneno wewe. Ila yote kwa yote shemeji, kila nilichokuambia ndio ukweli halisi. Unatakiwa tu uniamini.
Roko, naomba uweze kunipa muda ili niweze kulifuatilia hili jambo, ili hata kama nikikuletea majibu yao wanajitosheleza. Naelewa ni kiasi gani unapitia machungu juu ya kuwa mbali na mzazi wako, lakini naomba uvumilie.
Unazungumzia muda Mpinga? Listen, maamuzi sahihi huwa yanafanyika katika wakati sahihi, na endapo ukafanya maamuzi sahihi kwa muda ambao sio sahihi, hayawezi akawa sahihi hata siku moja. Pia kuna kusubiri na kupoteza muda. Mimi naona hapa napoteza muda tu. Sasa kifuatacho, mimi nitaelekea polisi kutoa ripoti ili waweze kulipeleleza hili swala.
Nakuomba usifanye hivyo ndugu yangu. We nipe muda mpaka kesho, mimi nitakuletea majibu yaliyoko sahihi. Naomba usitumie hasira katika hili rafiki yangu.
Mpinga, huwa anasema subira huvuta heri, lakini ukishaona mtu amekata tamaa usimlaumu. Yawezekana amesubiri sana, lakini hiyo heri bado haijatokea. Maana yangu ni kwamba ili swala la mamangu siwezi nikalivumilia. Au wewe unaona sawa kwa sababu mamako unamuona kila siku, si ndivyo? Just imagine ungekuwa ni wewe, ungejisikiaje Mpinga?
Calm down. Calm down. Mimi nalifuatilia hili. Wewe nipe siku ya leo tu, kesho nakuletea majibu yaliyoko sahihi. Niko katika upelelezi wangu, niamini mimi. Nakuletea majibu yaliyoko sahihi.
Sawa. Nitakusikiliza kwa hili, kwa sababu wewe ni rafiki yangu sana. Tena ni zaidi ya rafiki. Ila naomba unisaidie sana.
Kwa na imani na mimi, na kuhakikishia hili jambo litanyooka vizuri tu.
Sasa unajua nakuona kama ni mtu wa ajabu sana. Hivi ulikaa ulifikiria kitu gani mpaka ukaamua kuniita sehemu kama hii na ukataka tufanye mazungumzo? Hivi Unafikiri hata siku moja shetani anaweza kageuka kuwa malaika? Mimi kitu ambacho nakiona tu katika maisha yetu mimi na wewe ni bora kila mtu aendelee kuwa na mambo yake, tuendelee kubaki maadui maisha kama ulivyoamua. Sasa unavyosema eti tukae tuzungumze mimi na wewe tusameane, Sha, usitaki kusema wewe ni mtu mzima alafu unapoteza kumbukumbu kwa matendo uliyotenda. Mzee Sha, kwa hiyo unafikiri ulivyojirudisha, unafikiri mimi nimebadilika? Usichokijua sasa, mimi ni yule yule, sijabadilika. Na mimi naomba kila mtu aendelee kufanya mambo yake, tusije tukakelana kwenye haya maisha.
Kapongo ndugu yangu, naamini na ninaelewa kabisa kwamba una chuki sana dhidi yangu, ndio maana nimekuja, na kilichonileta ni tofauti sana na unavyowazia. Sikuja kama ulivyosema kwamba eti kwa sababu umebadilika, la hasha, hizo sio fikra zangu. Mimi nilichokuja, nimekuja kumfuata na kumhitaji Kapongo yule yule ambaye tulikuwa naye katika shida na raha, eh? Ndiye nilimfuata leo kwamba tuyamalize. Naomba samahani, na imani kabisa kwamba kwa hilo nimekosa.
Sha, labda nikuulize swali. Unafikiri ulivyoamua kuwatuma wale vijana ili waje kuniua mimi, kama endapo wangefanikiwa hivi, ungeweza kumuomba nani msamaha? Au ndio nyinyi ambao mnakaa siku zote mnasubiri watu wafe, alafu muende kwenye makaburi yao muanze kulia na kugaragara mkidai kuwa mnawaomba msamaha? Sasa mimi nilikuwa nafikiria tu, mimi naomba tusije tukawa tunafanyana unafiki.
Ndugu yangu, yote hayo ninayaelewa na yote hayo ninayajutia, ila tu siamrishi kwa sababu mimi ni mkosaji, ila naomba jaribu ufikirie kwamba kama uliweza kupambania mali zangu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu mpaka ukazirudisha ndani, unashindwaje kupambania chuki ambayo iko moyoni mwako na kurudisha urafiki kwetu? Turudiane kama zamani, ndugu yangu. Naomba ulifanye hilo kwa sababu mpaka kusema hivyo ni kwamba hapa nilipo naijutia sana nafsi yangu kwa niliyoyafanya.
Usoni kama mtu vile, lakini moyoni mwako naamini kabisa hakuna utu wowote. Sasa endelea kujutia hivyo hivyo, ila yanayofuata, nisikilize, yanayofuata yawezekana ikawa ni hatari kwako.
Hapa nikitaka kumpelekesha kwa nguvu nitakosa kila kitu. Ndio pale yatatokea yale yale ya kushikiana silaha, ya kupigana makofi barabarani kama watoto wadogo. Naona nimpeleke mdogo mdogo, labda atanielewa. Sijui.
Mama, tulishakwambia kuhusu swala la nyumba, lakini nakuona haulifanyii kazi kabisa.
Au ndio unataka hadi mtu akufuate akwambie kwamba tumekuchoka? Mama, kwa sasa hivi inabidi tufanye mambo mengine. Sio nafikia wakati tunakuwa tunaenda mbele tunarudi nyuma, tunakuwa tunaenda mbele tunarudi nyuma, inakuwa tufanye chochote.
Kingu mwanangu, tatizo sio mimi, tatizo ni baba yenu mdogo. Yuko bize kweli yani. Alafu kitu kingine mwanangu, kama unavyojua tulishatapeliwaga. Eh? Sasa inafika wakati mimi naingiwa na uoga. Yaani ukae ukijua kabisa uking'atwa na nyoka, siku ukija kuguswa na unyasi lazima utashtuka.
Hebu ngoja mama, nitamfuata na nitazungumza naye kama meneja. Nadhani atanisikiliza. Na pia nitakuwa makini sana. Maana kama ulivyosema na majukumu mengi, huenda mpaka hadi sasa hivi kashasahau.
Basi itakuwa ni vizuri sana kama mtaongea naye nyinyi, kwa sababu mimi kadri ninavyozidi kumfuata ananiambia kwamba atalifanyia kazi, lakini mwisho wa siku sioni jitihada zozote zile.
Hebu ngoja, nitalifuatilia hili swala na jioni nitakuletea majibu.
Hivi Unga, ni kazi gani ambayo unafanya mpaka unakuwa busy, unakosa nafasi na muda wa kuwa na mimi?
Siara, sio kwamba nakosa muda wa kuwa na wewe, hapana. Yaani pale kazini kwangu kwa sasa kazi zimejaa, especially kazi ya ujenzi ndio inanibana kabisa mpaka nakosa muda. Lakini ondoa hofu, kwa sababu najaribu kufanya hivi yote kwa sababu ya future yetu, na imani wewe ni mwelewa, utakuwa unanielewa ninachokizungumzia.
Ni sawa, lakini natakiwa na mimi unipe nafasi. Unapokuwa mbali mimi naumia.
Siara, unazungumzia nafasi. Kwa usichokijua kwa sasa, wewe you are the best chosen in my heart. Yaani naweza nikasema mpinzani hauna kabisa. Yaani nafasi yako uliokuwa nayo hawezi kaipata mtu yoyote yule abadan. Kwa namna nyingine naweza nikasema kwamba you are the kulla man tashaa shududa. Yaani moyo umeshajaza na nani.
Basi leo naomba usiondoke, tubaki wote, tuenjoy na mimi nifurahie siku ya leo. Kesho utaenda kazini, please.
Kiumba ni mwanangu, hivi nikuulize swali moja hivi. Hivi mwanadamu yoyote ambaye alikukosea kisha akaamua kukutafuta na kukuomba msamaha, ingalikuwa ashakufanyia dhambi nyingi sana, huyu mtu wewe unamchukuliaje yani?
Baba, kwa hapo kwanza, cha kwanza mimi naweza nikasema kwamba lazima uangalie thamani yake kwako wewe, lakini kwa upande wake naongelea hiki kitu sio kwamba kwa ubaya, lakini yaweza kuwa wewe ulikuwa na thamani kubwa sana kwake yeye, na ndio maana kukaa mbali na yeye, kwa hiyo anaona kama mambo yake hayawezi kwenda bila wewe. Alafu kitu kingine, moyo wa mtu huwa ni kichaka, kwa hiyo anachokiwaza huwezi kukijua, kwa sababu adui anaweza akawa yuko mbali na wewe, akaona kukuangamiza wewe hawezi, aona bora akusogelee karibu ili aweze kukuangamiza. Hasa hapo, kama nilivyokuambia, moyo wa mtu ni kichaka. Kwa hiyo siwezi kujua anacheza katika anga gani katika hivyo vitu.
Kitu ambacho napenda kwako mwanangu, kuna vitu fulani unakuwa navyo. Sasa unachokizungumza yawezekana kabisa ni kweli ana chembe chembe ya vitu ambavyo anavikosa kutoka kwangu. Sasa bado najifikiria, nilisha kumtendea wema mkubwa sana. Sasa endapo nikamrudisha nikamweka karibu, akija kurudia yale ya mwanzo na bado anaamua kuja kuomba msamaha na kutaka kurudi tena, Sasa endapo nikimweka karibu na akaamua kutenda yale yale, hivi mtu kama huyu unaweza kumweka katika fungu gani?
Baba, kuna msemo mmoja wanasema usimtupe snichi, maana ipo siku atakuja kukusaidia. Ukizama kwa ndani zaidi, ukienda vitani, wanapenda kuwatanguliza watu ambao wanaweza wakafa kwa haraka ili waweze kujua maadui walipo. Kwa hiyo unaweza kuja kumtumia siku ambayo huwezi kuijua hata wewe mwenyewe. Lakini sasa unaweza kumweka karibu, lakini ukaishi naye kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu umeshamjua huyu mtu si mwema kwako na huwezi ukajua amekuja kwa lengo gani kwako. Ya kwangu mimi ni hayo tu, lakini sio kwa ubaya. Unaweza ukasoma vitu gani ambavyo ulisha kufanya naye vikubwa na ukapima ubaya ni mwingi au uzuri wake ndio ulikuwa ni mwingi zaidi.
Nafurahi sana, napenda. Mimi nitaubeba ushauri wako kama mwanangu na nitajaribu kuutumia, na kama atajichanganya basi atakuwa amejichanganya mara ya pili, na hii sasa sitomwacha salama tena. Basi hata nikikutazama mwanangu, yaani kwa sasa na kuona kabisa umeanza kukomaa sana kiakili.
Baba, kila siku unavyoongea huwa unaongea methali tu, lakini unaniacha njia panda. Hii ya leo ina maana gani?
Ah, Waswahili bado wana maneno mengi sana. Wanasema samaki mjeuri yoyote huwa anajikanga na mafuta yake mwenyewe. Sasa kama akiendelea na ujeuri wake atajikuta tu anajikanga mafuta yake. Lakini pia bado Waswahili wakasema wakati wa kunyolewa inabidi utulie, ukineng'eneka tu kiwembe kitakukata. Nilikuuliza swali ili niweze kupata jibu, lakini ukiniuliza swali kwa swali, basi wakati mwingine nitashindwa kupata majibu kutoka kwako.
Ah, lakini samahani, mi ni Mtanzania. Ukiulizwa swali na unauliza swali, yaani unauliza stendi wapi, afu nakuuliza ulikuwa unaenda wapi. Akikwambia kwamba mimi nilikuwa naenda hivi, natafuta stendi, atakuuliza tena umetoka wapi. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa hilo.
Nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia babangu.
Unajua, kwa tulichokitegesha pale kwa baba, nadhani tutajua kabisa ukweli kama Make Roku yuko pale au la. Nimekutana na Roku, kiukweli alikuwa anaongea kwa uchungu sana, hadi mimi mwenyewe alikuwa ananiumiza.
Da. Kaka, ni lazima ongee kwa uchungu, kwa sababu mzazi yoyote yule anauma sana. Yaani ni bora sisi tuliokataliwa na baba yetu, lakini tunajua kwamba baba yetu yupo, kuliko ile unakuta hauna ugomvi naye alafu anapotea tu, alafu hapatikani tena kwenye simu. Hebu chukulia sasa, ndo kwa mfano mama akaondoka na baba mdogo Kapongo, alafu baba mdogo Kapongo akarudi peke yake, alafu tukamuuliza akaanza kutupa majibu ambayo hatuyaelewi. Hivi hili swala wewe utalichukuliaje kaka? Sasa hapo ndo utakapojua kwamba mzazi anauma mno. Hebu kaka, ili swala tulifanya haraka sana, maana ndugu yetu atakuwa chizi ujue.
Unasikia, inabidi kesho asubuhi twende kwa mzee ili tukipata ushahidi wowote tuweze kumpa Roku. Kiukweli sasa hivi anapitia katika hali ngumu sana.
Basi kesho asubuhi mapema mno nitakuamsha ili tuende.
Utakuwa umefanya kitu cha maana sana mdogo wangu.
Ila haya yote mimi nafanya kwa ajili ya Roku.